Kisha ujumbe kutoka kwa NCCK uliowasilishwa kwa makanisa yote Isiolo kwa wanachama wakati wa ibada hapo jana, mchungaji na kiongozi katika makanisa ya Full Gospel eneo la Mlimani Isiolo, Mchungaji Bernard Muchena ameonya kuwa mtu yeyote asiyeheshimu na kuzingatia maisha ya binadamu hana kazi ya kuhusishwa na masuala ya kidini.
We cannot sit down to call what is evil good. We cannot sit down to call what is darkness we call light. We cannot sit down to call what is bitter sweet. Mtu yeyote hana heshima na mwanadamu, kanisa haina uhusiano naye.
Aidha, Mchungaji Muchena amebainisha kwamba ulimwengu wa kisasa una watu wengi wanaohubiri Injili tofauti na ile iliyo katika kitabu takatifu, huku akiwasihi Wakristo wajihadhari na huduma za makanisa bandia.
Lakini hatuwezi kataa, kuna wengine wamekuja wanaojifananisha na mifano ya wahubiri wa kweli, lakini si wahubiri wa kweli. Kanisa tujihadhari ili tusiingie katika mitego ambayo ni mitego ya kishetani, ambaye ni ya kuwanasa watu wa Mungu ili wasimjue Mungu. Hata ukiwa na shinda, angalia ni nani anatatua hiyo shinda. Haleluya.
Vilevile walikashifu vikali tendo la kihuni la mhubiri Mackenzie ambaye anahusishwa na mauaji ya watu zaidi ya 100 kule Shakahola. Muchena ametoa wito kwa washirika wa kanisa hilo kuacha kutafuta usaidizi wa maombi kutoka kwa watu binafsi wanaosali kando ya barabara na kwenye soko, akiwasihi wapevuke jicho zaidi wasije wakanaswa kwenye madhehebu potovu huku wakitafuta usaidizi katika madhehebu yasiyofaa.
Ati mtu anaua watu na ndio sasa discussion iti ati ni pastor. Mtu akiwa ameua watu, watu ambaye Mungu ameheshimu, can that be a pastor? Usifunue masikio kusikiza mambo ya kishetani. Ati mtu anaua watu na ndio sasa discussion iti ati ni pastor. Mtu akiwa ameua watu, watu ambaye Mungu ameheshimu, can that be a pastor? Kanisa, hebu niinulie mkono.
Innocent Ogaro, Soft TV.